Na basi nilizungumza na Dr. Charles Msonde, katibu mtendaji wa NECTA, kufahamu pamoja na mambo mengine namna ambavyo udanganyifu huo ulitokea.
Kwa hiyo unaweza ukaona kulikuwa na mnyololo wa watu walioshirikiana pamoja kuhujumu mitihani ya taifa kwa makusudi, kuvunja sheria za nchi na kuvunja kanuni za mitihani na kwenda kinyume kabisa na miongozo walioambiwa kuifuata ya uendeshaji wa mitihani ya taifa. Mitihani wakiwa wameshirikiana kutoka Hazina, New Hazina, Alliance, New Alliance, Inyundumi pamoja na Fount of Joy. Kwa sababu ya
Wale ambao walipewa mitihani usiku kabla ya siku ya mtihani, kwa nini wasingeshikwa wakati ule ule na hizo shule zisingefanya mtihani kabisa, badala yake wakaachwa wakafanywa na baadaye ndio maamuzi haya yakafanyika na baraza?
Kwa hiyo umetoa jibu lililo sahihi kwamba kwa kuwa walifanya mtihani usiku kificho, tena umesema usiku, maana yake mtu kajificha anafanya mtihani. Kwa hiyo maana yake huwezi kumjua si akajificha usiku. Kwa hiyo anapokuja kubainika kafanya usiku. Kwa hiyo ni jambo la kuzipongeza sana kamati zetu za mitihani za mikoa, za wilaya na wafuatiliaji wa baraza la mitihani kuwabaini wale waliofanya usiku wamejificha, halafu wao likawaona na kuchukua hatua stahiki leo.
Hatuoni kama ni mapema, maana wanafunzi wao wameshakaa nyumbani kwa muda sasa, na mategemeo yao ni kwamba labda pengine matokeo yatangazwe na wanajiandaa kiakili kwamba wanaenda kuendelea na form 1 ama vyovyote vile. Unadhani baraza kutoa mpaka Jumatatu wakarejee mtihani ni wakati mwafaka?
Kwa mtahiniwa, watoto wetu wamesoma shule zetu kwa kipindi cha miaka 7. Kwa hiyo wana maarifa, ujuzi, stadi waliosoma kwa miaka 7. Hatuwahitaji tena kuingiza shuleni kusoma. Wamesoma kwa miaka 7, wana maarifa yao. Sidhani kama walikuwa na kariri, walikuwa wanasoma kuelewa.
Baraza kwa mara hii inakuwa inajiridhisha kwa kiwango gani kwamba mitihani itakayorejelewa itakuwa salama kwa wanafunzi hawa kufanya pasipo udanganyifu wowote?
Na kwa kutambua kwamba vituo vimefutwa kwa makusudi, baraza limetoa vituo mbadala vitakavyotumiwa na watahiniwa hawa kufanya mitihani yao kwa usimamizi thabiti ulio maridhawa. Hapa Dar es Salaam, Kinondoni, shule ya Hazina New Hazina watafanyia mitihani yao katika shule ya msingi Oysterbay. Pale Ubungo, Fountain of Joy na Inyundumi watafanyia mitihani yao katika shule ya msingi Mbezi. Kule Mwanza Jiji, shule ya Kisiwani watafanyia mitihani yao katika shule ya msingi Kakebe. Na kule vile Mwanza Jiji, shule ya Alliance na New Alliance watafanyia mitihani yao katika shule ya msingi Mahina. Wakati Kondoa Mji kule shule ya msingi Kondo Integrity watafanyia mitihani yao katika shule ya msingi Bicha. Maandalizi yameshafanyika, kamati zetu za mitihani za mikoa, halmashauri pamoja na wasimamizi madhubuti wameshateuliwa, watasimamia mitihani vizuri kwa mujibu wa kanuni za mitihani, na ni imani ya baraza kwamba hakuna atakayethubutu kwenda kinyume na kanuni za mitihani.
Udanganyifu katika mitihani, Dokta, limekuwa swala ambalo linajirudia kadiri siku zinavyozidi kwenda. Kwa kiwango linapungua kwa udhibiti wa baraza ambao mnauonesha, lakini mnatathmini vipi namna ya usimamizi wa hii mitihani ili kuondoa kabisa hili tatizo la udanganyifu wa mitihani?
Ninashukuru umeliweka vizuri na niliweke vizuri kwa Watanzania pia. Ni sahihi kwamba wizi wa mitihani kwanza Tanzania ulikuwa haupo, ulishaondoka. Kuiba mitihani ni kuona mtihani kabla ya muda wenyewe wa mtihani. Hili ndio tulitangaza siku ya leo, tukio la kipekee lililotokea la watu kufanya njama na mkakati wa kuivujisha ama kuiona mitihani kabla ya muda wenyewe wa kufanya mitihani. Tukio hilo halijapata kuwepo Tanzania kwa miaka mingi sasa, limejitokeza, na ndio maana wale ambao wamekwenda kinyume na uadilifu huo tukachukua hatua za haraka. Udanganyifu katika mitihani, dhana iliyo tofauti na wizi wa mitihani, ni pale ambapo wasimamizi wa mitihani wakishirikiana na watahiniwa wanaamua kuvunja kanuni za mitihani kwa makusudi kwa kufanya udanganyifu, aidha watahiniwa kuingia na vitu visivyostahili ndani ya chumba cha mtihani, simu ama makaratasi za majibu na kadhalika, wakati mtihani ukiendelea kufanyika. Huwa tunasema ni udanganyifu wa mitihani.
Mitihani inafanyika huku watu wanaendelea kufanya udanganyifu ndani ya vyumba vya mitihani, kuonyeshana ndani ya vyumba vya mitihani. Jambo hilo limepungua kwa kiasi kikubwa, lakini mwaka huu limekuja tukio jipya ambalo hatujawahi kuliona miaka takriban 5-6 iliyopita, la watu kufanya hujuma ya kuivujisha mitihani kabla ya muda wenyewe. Yaani watahiniwa waione mitihani kabla ya wakati wenyewe. Hilo ndio tunalizungumza, wizi ama uvujishaji ama hujuma ya mitihani. Kwa hiyo, na kama nilivyotangaza, niseme tu vile vile uelewe kwamba baraza kwa kuzingatia hawa waliofanya hujuma hii, hatuwezi kuacha hivi. Serikali ya awamu ya tano haiwezi kukubaliana na vitu vya kijinga vya namna hii.